Karibu sana katika channel yangu ya YouTube katika mwendelezo wetu wa kujifunza HTML language. Katika video iliyopita tuligusia ni nini HTML na kufahamu HTML ni nini. So katika video hii tutakwenda kuangalia vile vitu muhimu ambavyo nilikuwa nakugusia katika video zilizopita, kwa kuna vitu lazima utahitajika kuwa navyo ili kuweza kufanya kazi navyo, ili kuweza kudevelop hiyo web page yako ya kwanza kwa mara ya kwanza. So kitu cha mwanzo unahitajika kuwa na kompyuta, then baada ya kompyuta, kama upo tayari na kompyuta iwe tayari imeinstall window, ina window manake, ama kama hutumii window iwe na operating system, then uwe na browser ambao tutakuwa tunatumia kufungulia hizo web page ambazo tutakuwa tunazitengeneza. Web browser unaweza kutumia browser yoyote ambayo unaitumia hapo, sio lazima Chrome, ambapo mimi hapa nitatumia Chrome, lakini sio lazima Chrome. Unaweza kutumia pengine Firefox ama Safari ama Microsoft Edge na nyingine nyingi, kama upo nayo ambayo yako unatumia, unaweza kutumia hiyo hiyo. Na pia unatakiwa kuwa na editor. Editor ndio sehemu ambayo tutakwenda kuandika hizo kodi zetu za HTML na kuweza kuzisave na kuweza kuzirun na kuona kina display kitu gani katika browser zetu. Kwa hiyo vitu hivyo ndio vitu vikubwa ambavyo unahitajika kuwa navyo katika hiyo kompyuta yako. Na editor, kuna editor nyingi sasa hivi zinatumika, lakini kama wewe ni mara yako ya kwanza na hujui hivi vitu, kwa hiyo hapo hapo katika window yako, window inakuja na editor ambayo ni inajulikana kama ni Notepad. So njoo katika search bar yako, katika taskbar search bar yako hapo search neno Notepad. Ukiandika Notepad utaletewa hii app kama nilioletewa hapa mimi, Notepad inasomeka hivyo. Ukikliki hapa utafunguliwa hiyo Notepad kama unavyoiona hapa. Then katika hii Notepad ndipo ambapo tunaweza kuandika HTML document yetu. So tukianza labda kuandika HTML document yetu katika ile structure yetu, katika video iliyopita tulionyeshana, tulisema inaanza na doctype, si ndio? Tunaanza na doctype yetu. So doctype, na hii doctype sio case sensitive, kwa hiyo usijali kama utaandika herufi ndogo, haina tatizo. So doctype HTML, then tunafunga engo letu tulifungua angle bracket yetu, then tuna click enter. Baada ya kuclick enter, tunaandika sasa hapa, tunafungua ya HTML, then tunafunga. Lakini hii tag ya HTML kama uliangalia vizuri ile structure inakuwa na closed tag. Tutakuja kufahamishana hizi element, ipi ni closed tag, ipi ni open tag, tutakuja kufahamishana. So utaandika hapa kama structure yetu inavyoonekana. So click enter, then humu ndani utakuja kuandika, inakuja inafuata head. Baada ya head tunafunga head yetu. No, okay. So ndani ya head tukaona kuwa kuna title. So utafungua title yako, title, then utafunga tag yetu ya title, title kidogo typing error. So title hapa, katika title tutaweka our first page, ndio title yetu iwe hivyo. Then tutatoka nje ya head, tutafungua body, then tutafunga kabisa body. So baada ya hapo ndani ya body sasa tutaweka tag zetu hapa, pengine tutaweka heading 1, heading 1 tutakuja kuziona zote hizo leo, just fuatisha hivi tunavyofanya. Heading 1, then katika heading 1 tuandike hello friends, then baada ya hapo tuandike pengine paragraph, fungua paragraph, then tutafunga paragraph yetu. Ndani ya paragraph tutasema karibu kujifunza HTML kwa Kiswahili. Unaona hapo eh? Sawa. Then baada ya hapo kama unavyoona tumepata hapo structure yetu ya HTML kama inavyoonekana. Tumeshaandika, hii ndio syntax ya HTML yetu. So lazima kuwepo na doctype HTML ili kuiambia browser kuwa hii ni HTML5, then kuwepo na hii root ya hiyo HTML yetu.
Unafungua na unafunga huku chini kabisa mwisho, then unafungua head. Ndani ya head kutakuwa kuna title na kutakuwa kuna metadata, lakini tutakuja kuziona kwa baadaye hizo metadata vipi zinatumika na vipi zinaandikwa, na link zitakuja humu ndani ya head. So tutafunga head alafu then baada ya kufunga head tutakuja tutafungua body. Ndani ya body tutaweka hizo content zetu. Mfano hapa sisi tumeweka heading 1, tukaweka na paragraph yetu. Heading 1 inasomeka hivi, paragraph inasomeka hivi. So na hapa tukafunga body yetu baada ya kumaliza kuweka content zetu humu ndani, then tukafunga HTML yetu. Ukiangalia tunafungua tag, open tag, tuna closed tag. Hivyo ndivyo ambavyo HTML inafanya kazi, ila kuna elements ambazo zinakuwa na open tag na zinakuwa zina closed tag, lakini nyingine zinakuwa hazina closed tag, just ni open tag tu. Tutakuja kuona mbeleni. So hii ndio structure yetu ya HTML ambapo tumeiandika katika hii editor yetu ya Notepad, ila katika video zinazofuata tutakuja kufahamishana kuna editor nzuri ambayo tunaitumia sasa hivi ambayo ni rahisi kuitumia na inakusaidia wewe mtumiaji katika kufanya kazi zako. Kwa hiyo leo just tuone tu kama hii Notepad, kama bado huja install hiyo ambayo nitakuja kukufahamisha jinsi ya kuinstall katika video inayofuata, basi unaweza kutumia hata hii. Kwa hiyo hapa tuta click Control S kusave hii page yetu. Kama unavyoona bado haiko saved, kwa hiyo tunahitajika kusave hii file yetu, na katika kuisave unaweza kuclick hapa Control S kama ni shortcut ya kusave, ama unaweza kuja katika file ukaclick hapa save as. Ukiclick katika save as utaletewa hapa ujumbe unahitaji kuisave wapi. Kwanza mimi nahitaji kuisave katika desktop hapa hapa niione, then jina sasa utaipa jina. Kwa mfano sisi tutaipa jina, mfano no, tuipe index. So tutaipa jina index dot. Sasa dot hii HTML ina extension yake, lazima uiandike utakaposave hilo file lako. Umeona? Kwa hiyo sisi tutaita index.html. HTML ndio extension ya hiyo HTML document yetu. Kwa bila kuandika index.html haitoenda kufunguka katika browser yetu. Umeona? Lakini tukisave tu hapa index.html utaona hii file yetu imebadilika na kuja katika ile hali ya browser yetu ambayo tunaitumia. Kama ni Chrome itakuja katika icon ya Chrome. So hapa tayari tutasave katika desktop index.html then save. Baada ya kusave, kama unavyoona jina limebadilika, limekuja index.html, na hapa faili yetu imegeneratiwa hii hapa index.html na imekuja icon ya Chrome ikimaanisha hii ni web page. Umeona? So tukienda kufungua hii web page yetu tutakuja kukuta title yetu ni our first page, then mule katika head yetu, katika body yetu kuna hello friends ambayo ni heading 1 itakuwa imekoza alafu ni kubwa. Then tutakuja kuona kuna karibu kujifunza HTML kwa Kiswahili. Umeona? Hizi tag hizi element hizi hazitotoka kwa sababu hizi hazi display, just zinaenda kuiambia browser kitu hichi kinatakiwa kitoke hivi. Umeona? Ndo hizi zinaenda kufanya kazi hiyo. Kwa hizi zenyewe hazito display katika ile web page yetu. Just ni hivi vilokuwemo humu ndani ndivyo ambavyo vitaenda kutolewa. Kama hii ni heading 1, maana yake heading 1 siku zote inakuwa kubwa then inakuwa bolded. Kwa hiyo itakuja kutoka hivyo. Kwa hiyo ukiachana na hii, wacha tufungue sasa hii file yetu ambayo tumefungua index.html. Na utaifungua vipi? Utaifungua kwa ku double click hapa katika hii file yetu, ama ku right click then ku open. Uki open hapa itafunguka moja kwa moja katika HTML. Kwa mimi hapa nita open. Baada ya ku open, kama unavyoona imefungua kwenye HTML huku, na jina la web page yangu ile hapa our first page, jina la web page yangu title our first page hapa, na hii ndio ile heading 1, na hii ni ile paragraph yangu kama unavyoona. So hapo nimeweza kutumia browser yangu ya Chrome ku display hizi document yangu, HTML document yangu, na nimetumia editor ya Notepad kuweza kuandika hii structure yangu, hizi code zangu ambazo nitakwenda kuzitumia. Utaziona mara kwa mara hizi hadi tunaweza kumaliza kutengeneza hiyo website. Mwisho wa siku hizi tutakuwa tunazitumia mara kwa mara, kwa sababu hii ndio skeleton yenyewe, ndio ile structure yenyewe. Kwa hiyo vile vitu vingine vyote vitakuja humu ndani ya body, vitakuja humu ndani ya head, tutakuja kuona. So hapo ukisema ubadilishe, ukiweka heading 4, maana yake hapo unapunguza ukubwa. Hiyo ni heading 1 inakuwa kubwa, lakini Lakini ukiweka heading 4 ukisave hapa, ukija huku katika Chrome yako ukirefresh hapa, umeona imebadilika, imekuja katika heading 4. So hivyo ndivyo ambavyo tunaweza kutumia editor na browser yetu ambayo tunatumia kuweza kuandika na kudisplay hizo code zetu za HTML. Usikose video inayofuata, tutazidi kufahamishana vitu mbalimbali. Just tupo tu katika kufahamishana vitu ambavyo tunaweza kutumia na kuweza kufanya ili kuweza kutengeneza hicho kitu ambacho mwisho wa siku tunahitaji kutengeneza. Asante sana, endelea kufuatilia channel yetu usiweze kukosa video zinazofuata.